Bwana Sam Simba, mchezo mwingine wa ligi kuu soka Tanzania bara ni Dar es Salaam Young African dhidi ya JKT Tanzania. Wengi watajiuliza Bwana Sam Simba uzi wake wa ubaya ubwela amekuja kuenjoy burudani.
Naam, mimi ni mtu wa mpira brother. Kwa hiyo sito sita kujitokeza kwenye sehemu kama hii. Kwanza nimetoka kuangalia chama langu. Namshukuru Mungu nimepata point 3. Kikubwa ni point 3. Mambo ya performance huwa ni baadaye sana. Namshukuru Mungu kwa hilo, na nimepata pia fursa ya kuja kusogea, kuja kuangalia Dar es Salaam Young Africans game ambayo inakwenda kukutana pamoja na JKT Tanzania. Kwa hiyo hii ni sehemu yangu ya fursa ambayo naweza nikasema kwamba ni lazima nijitokeze, hii ndio burudani yangu, nije kuangalia mpira. Huwa mimi City kuja kusogea, hii aidha ni timu ya taifa, iwe ni Yanga, iwe ni timu yoyote. Napata fursa ya kuja kuangalia, hii ni moja ya starehe yangu na ni burudani yangu. Kwa hiyo mimi ni mtu wa mpira, ili nakuwa na confidence baadaye unapohitaji kuongea na mimi, najua nakupa kile kitu ambacho ninakuwa nimekitazama kwa engo tofauti tofauti, ili kuwalisha ambao wenzangu na mimi ambao hawajaweza kuhudhuria game kama hii maeneo ya Chamazi.
Sasa bwana, umetoka kusema hapo, umetoka kumwangalia mnyama na kwa maelezo yake umesema kikubwa pointi 3 muhimu, performance itakuja baadaye. Haujafurahishwa na performance ya mnyama?
Nimefurahishwa kwa sababu unapoona timu inakwenda kupata matokeo ni kiwango ambacho nimefurahishwa nacho. Ile ukiangalia game ya leo, kocha Fadlu Davids amefanya rotation kubwa sana kwenye kikosi. Ukizingatia kwenye game ambayo tumetoka kwenye dabi, baadhi ya wachezaji wengi na maana walikuwa wako injuries. Kwa hiyo amefanya rotation na ni jambo la kawaida kwenye kikosi kikubwa, maana yake halisi ni lazima uwe na kikosi kipana. Huyu anapoumia, huyu anakwenda kukava na kukupa kwa asilimia kubwa kile kitu ambacho labda mmoja yule ambaye tunamtegemea first 11 anakuwa hayupo. So far mimi nafurahishwa na kitu ambacho amekifanya, kuwapa nafasi wakina Ladack Chasambi. Nimemuona leo Mzamiru Yasin, nimemuona leo Fabrice Luamba Ngoma, wameenda kucheza mpira mzuri ambao mimi pia nimefurahishwa nao, ili kuwatengeneza wawe na consistency nzuri sana. Atakapokosekana mmoja, anaenda kutuofa kitu kingine. Tunakuwa hatuna mashaka endapo hata kama anapokosekana kama Yusuf Kagoma, tunakuwa hatuna hofu na mtu ambaye anaitwa labda Okejepha, kwa sababu naye vile vile bado hana consistency nzuri kwenye first 11 ya Simba. Kwa hiyo rotation ya kocha wangu nimependa kwa leo na kuweza kupata matokeo ni kitu ambacho tunaweza kumshukuru Mungu kwa yale ambayo leo vijana wangu wameweza kupata matokeo.
Sawa sawa bwana, ukiangalia namna ambavyo kikosi chako kimecheza, point 3 nyingine za muhimu kabisa, unaiona nafasi ya Young Africans, I mean, ya Simba SC kuendelea kucompete kwa masuala ya kwa maana kwa ubingwa msimu?
No, mimi bado sitokuwa muumini wa kuamini hivyo kwamba Simba anaweza kuwa kuchukua ubingwa.
Mtani, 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 upo?
Sito. Vipi? Safi goli.
Habari za wazee? Wazee wako hawajambo?
Haya, goli.
Umeliona goli lenu la shegi shugi la leo, wazee wataongea vipi?
Hapana.
Au watakausha?
Kuna goli dakika moja, dakika moja, dakika moja bwana. Ni kweli, uko na mtani hapa.
Goli la shegi shugi leo limerukwa, umeona mtu alivyomrukia kipa huyo?
Ndio maana anavyoongea Godi, umesikia bwana brother Global, kwa sababu mpira kwanza lazima uheshimu. Kitu alichokifanya Musa anaitwa nani?
Kamara.
No, anaitwa nani yule Musa Mbisa?
Mbise. Wote Musa Kamara na Musa Mbise.
Musa Mbisa alilolifanya, lighting ilikuwa ni kwenye dabi. Tungeongea mambo mengi sana.
Mpira ndio matokeo yake.
Lakini watu hawaheshimu mpira.
Bwana Godi na JKT Tanzania, kabla hujaondoka najua una majukumu mengi humu ndani.
Bwana, wewe unaenda wapi unakimbia?
Kimbia, mbona moga moga?
Unakimbia nini?
Sawa, tutarajie mchezo wa aina gani? Tutarajie mchezo wa aina gani?
Game itakuwa nzuri kwa sababu sisi tumetoka kwenye mechi kubwa. Tumetoka na fitness yetu, najua lazima itakuwa imeshuka kidogo. Ku recover kwa muda mfupi sio kitu rahisi, hawa ni wa binadamu. Kwa hiyo game itakuwa gumu, lakini pamoja na tuna squad kubwa, umeona mwalimu amefanya rotation, kaingiza Kibabage kwenye squad, amemuingiza Aziz Andabwile na wengineo. Game itakuwa nzuri, kina Shwaboy wamo ndani, wameanza. Tunaamini tutapata matokeo, japo game itakuwa tough kwa sababu hao ambao wameingia kwenye rotation, match fitness yao kwenye game pa game kucheza inakuwa ngumu, lakini hawa wengine ambao wameanza nao wana recover ndogo. Kwa hiyo tunaamini tutashinda, lakini haitakuwa hivyo ambavyo sisi tunahitaji.
Sawa sawa, kwa namna ambavyo kikosi chako umekiona kimecheza na mnyama, hakijawa na siku nyingi za maandalizi unaweza ukasema, lakini leo hii dhidi ya JKT Tanzania, timu ambayo pia inasifika kuwa miongoni mwa timu tough, unadhani wapi mnapaswa kuwa makini?
Sisi tutashambulia sana. JKT wanapenda kukaba. Tutashambulia kwenye umakini, sehemu ni moja tu, kutumia nafasi basi. Kama tutakuwa na watu ambao wanaweza kutumia nafasi tutakazotengeneza, kwa sababu always naamini Gamondi kwenye kutengeneza nafasi ni mzuri. Issue ni watu ambao wanaweza kutumia hizo nafasi wakiwa kwenye eneo la mwisho. Tukitumia nafasi, hilo ndio sehemu ambayo tutatakiwa kuwa makini, lakini Kuongeza umakini kwenye backline kwamba tutashambuliwa sana, hilo alipo.
Sawa sawa bwana, la kizushi tu wazee wa Simba umewasikia.
Maana nimemuuliza ndugu yangu, wazee wako wameongea na umewasikia matukio wanayolalamika, sio kwamba favorite ni Simba tukaonewa. Simba ameshafaidika nayo matukio. Simba kafaidika na Azam goli offside, Ngoma kafunga. Lile goli la juzi wanalalamika limeingia. Lile goli hata kama angekuwa anachezesha Mangungu, naamini kibendera angenyanyua. Ni offside ya wazi. Clear offside ambayo haihitaji hata maelezo wala story. Lakini tukio la penalty labda ambalo Simba wanalalamikia ni tukio ambalo halionekani kwa jicho la kawaida kwa referee, linaonekana kwa VAR. Ni tukio la yaani la mbali ambalo Simba wameshapata favorite ya matukio ambayo wamepewa penalty. Hata msimu huu wamepewa penalty na Dodoma Jiji, penalty ambayo ina ukakasi wa huku na huku. Ni kitu cha kawaida kabisa kwenye mpira. Wale ni wazee wa ovyo, wameamua kutamka maneno ya ovyo. Yaani kwangu nimewapuuza kwa sababu ni madunduka, nimewapuuza. Lakini kwa mtu ambaye ana akili ya mpira, yaliyotokea kwenye dabi na pressure ya dabi, wala huwezi kumlaumu Ramadhani Kayoko. Ila nachoweza kukisema, yani akifanya risasi safi, ila akifanya Kayoko ndo huwa inauma. Basi tuendelee kuishi kwenye hiyo mifumo kwamba akifanya Ramadhani Kayoko iwaume, akifanya risasi itatuuma. Maisha
Bwana, tunahitaji VAR.
VAR tulikuwa tunahitaji, na aliyeigomea ni rais amesema bado maandalizi bado, lakini VAR iko nchini Tanzania na bado anaendelea kuifanyia kazi. Naamini VAR ikifanya kazi kila siku watu tunakuwa tunapiga 8 10. Hizo mechi za kuendelea tutapiga sana, sababu VAR ikija ndio utaona unaonewa mara 10.
Sam, VAR ikija wanakuja wanakupiga 8-10.
Ana haki ya kuongea. Unajua mtu anapokuwa na maoni yake hauna budi kuyaheshimu, lakini mimi naamini kwamba huu ni mpira. Anafahamu Godi sasa hivi kwamba Simba ipo kwenye level gani. Simba tayari imejitafuta, imejipata, ila sasa kuna baadhi ya mashabiki wa Simba hawataki kwenda kuwaheshimu Yanga. Yanga ni kama tunaweza tukasema wale popo bawa.
Yanga?
Yanga ni kama popo bawa.
Bwana Godi Yanga
Kama popo bawa.
Usipotangaza, tunakumbuka kipindi cha nyuma, yule jamaa akikuingilia, usipotangaza anakurudia. Kwa hiyo kama mimi mtu wa mpira nadiriki kuongea kwamba Yanga sasa hivi naweza nikasema kwamba ni top performance kwa sababu yupo vizuri kwenye mechi ya juzi. Ukatae ukubali, wewe shabiki wa Simba uwe shabiki wa Yanga, experience ya wachezaji wa Yanga na wa Simba ndio ilikwenda kuamua ile mpira wa juzi, kwa sababu hata Simba bado mtu anapokuwa kwenye zile mechi mbili tumemfunga mtu goli 3 mwanzo wa ligi, tukamfunga goli 4, kuna watu walikuja kifua mbele wakasema tayari sisi ubingwa tumeshachukua, tusubiri hao Yanga watusubiri mwezi wa 6. Mimi nikafikiri nikaona kabisa Ahmed Ally anawaingiza watu chaka, kwa sababu kuna watu wanakwenda na upepo wa Ahmed Ally, hawataki kuheshimu mpira, na hicho kitu ndio kinachosababisha kuna watu wanakufa, wanatupa shida ya kuchimba makaburi, hawahitaki kuheshimu mpira. Mimi kama shabiki wa Simba nitaendelea kuongea ukweli. Yanga akiwa bora nitasema Yanga ni bora. Yanga akiwa yuko ana weakness zake mimi nitaziongelea. Simba akiwa na weakness mimi nitaongea. Huwaga mimi sio shabiki wa kwenda na upepo. Kuna watu mpaka leo hawaniamini kama mimi ni shabiki wa Simba. Zilitokea nafasi za kwenda Kizimkazi, mimi nilikatwa. Godi unafikiri anafahamu. Kuna mtu mmoja anaitwa Mwalimu Yanga alijaribu kunitia kifua, baadhi ya mashabiki wa Simba wakasema huyu ni Yanga. Kosa langu mimi huwa nasimama kama shilingi inavyosimama. Kwenye nyeusi huwa napenda kuongea nyeusi kwamba Simba hii haiwezi kuwa bingwa 24 25. Kwa hii timu ambayo tunaenda kutengeneza kikosi hii, uongozi wangu unasema tunaenda kufanya kutengeneza project ya timu. Hatuwezi kuwa bingwa kwa sababu nakuja na hoja ya msingi na pia natoa na sababu ni kwa nini nimenyima ubingwa. Tumeenda kufanya rotation kubwa sana ya kikosi. Ukiangalia first 11 ya Simba, kikosi ambacho kinaanza asilimia kubwa ni wageni ambao bado hawana experience na NBC, si ndivyo? Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vitawafanya watengeneze experience, watengeneze chemistry ya kikosi. Mwisho wa siku sasa tunaenda kuwadai. Lakini kwa sasa hivi Sam Simba siwezi kumdai mchezaji yoyote wa Simba ubingwa 24 25.
tuishi humo Yanga kama
Yanga kama vile popo bawa.
nikushukuru sana.
Usipomkubali kwamba yeye ni ana quality nzuri, atakurudia tena.
Bwana, nikushukuru sana. Bwana, tupo katika viunga vya Azam Complex hapa Chamazi na umemsikia hapo Sam Simba anakuambia Yanga kama popobawa, usipotangaza basi anakurudia. Ni mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya kikosi cha JKT Tanzania.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.